Karibisha katika adhimisho la misa takatifu ya leo ya kuombea watawa ulimwenguni kote, jimbo kuu la Dar es Salaam. Adhimisho hili la misa linafanyika katika parokia ya Bikira Maria wa Fatima Msimbazi. Kijimbo inafanyika siku hii ya leo ya tarehe 5. Watawa wote wanafanya jimbo kuu la utume wao jimbo kuu la Dar es Salaam wanajumuika na watawa wenzao katika kuadhimisha sikukuu hii ya watawa duniani. Adhimisho la misa takatifu inaadhimishwa na Askofu Mkuu wa Jimbo Kuu la Dar es Salaam
Utuhurumie. Kristo utuhurumie. Bwana utuhurumie.
Ilikuwa linanitinga
Tuombe. Ee Mungu mtukufu, mwenyezi wa milele, tunakuomba kwa unyenyekevu uzipokee sala zetu, tujalie tusafishwe mioyo na kuletwa mbele zako kama vile mwanao wa pekee alivyoletwa leo hekaluni katika hali yetu ya kibinadamu. Tunaomba hayo kwa njia ya Bwana wetu Yesu Kristo mwanao, anayeishi na kutawala nawe katika umoja wa Roho Mtakatifu Mungu, daima na milele.
Namtuma mjumbe wangu, naye ataitengeneza njia mbele yangu. Naye Bwana mnayemtafuta atalijia hekalu lake ghafla. Naam, yule mjumbe wa agano mnayemfurahia, angalieni, anakuja, asema Bwana wa majeshi. Lakini ni nani atakayestahimili siku ya kuja kwake? Au ni nani atakayesimama atakapoonekana yeye? Kwa maana yeye ni mfano wa moto wa mtu asafishaye fedha, ni mfano wa sabuni ya mtu afuaye nguo. Naye ataketi kama wana wa Lawi, atawasafisha kama dhahabu na fedha. Nao watamtolea Bwana dhabihu katika haki. Wakati ule ndipo dhabihu za Yuda na Yerusalemu zitakapopendezwa mbele za Bwana, kama katika siku za kale na kama katika miaka ya zamani. Neno la Bwana.
Wimbo wa katikati. Kiitikio: Ni nani mfalme wa utukufu? Ni Bwana mwenye nguvu hodari.